Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh. Bado tupo katika sijda at-tilawa au sajda at-tilawa, kisomo au sijida ya kisomo. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza fima yuqalu fi sajdati at-tilawa, kinachosomwa katika sijida ya tilawa. Umeshafika katika sijida ya tilawa, nini unatakiwa usome? Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kinachosomwa katika sijida au sujudi at-tilawa ni kile kile kinachosomwa katika sairi as-sujudi, katika sijida nyinginezo, isipokuwa tu inapendelewa binadamu alete dua zilizokuja moja kwa moja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mfano, anaweza akasoma katika sijida ya tilawa kwa kusoma Rabbi a'tini biha ajra, e Mola wangu mlezi nipe mimi kutokana hiyo sijida ujira, wadha anni biha wizra, na niondosheni na uniondoshee kwangu mimi kutokana hiyo sijida maovu na makosa mbalimbali, warzuqni biha shukra, na niruzuku kutokana hiyo sijida shukrani, wataqabbalha, na ikubali hiyo sijida wangu mimi, kama taqabbalta, kama ulivyomkubali, min abdika Daud sajdatahu, kutokana na mja wako Nabii Daudi sijida yake. Na vile vile unaweza ukaleta katika sijida tilawa kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula, subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Hizi dua zote utazileta ikiwa sijida iko kharija salah, ikiwa sijida ulioleta iko nje ya sala, yani umesoma Qur'ani mwenyewe pahali sio ndani ya sala, ukakutana hiyo sijida tilawa, utasujudu na kusoma hizo dua au moja katika hizo dua. Lakini ikiwa uko ndani ya sala, basi vizuri ni vizuri an taktafia musalli au an yaktafia almusalli, atosheke mwenye kusali bitasbih, tasbihi zile zile zinazosomwa katika sijida za sala. Na hii kwa ajili ya kutoka na khilafu za wenye ilmu baada ya kuthibiti makatazo aliyoyaleta mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya kisomo cha Qur'ani katika rukuu na asujudu. Kwa hivyo ala kuli hali, ndugu zangu Waislamu, kinachosoma ni dua hizo zilizothubuti za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama watakaleta tasbihi subhana rabbil a'la subhana rabbil a'la mara tatu, sawa vizuri, lakini tu ili ujitoe katika khilafu za wenye ilmu, basi ikiwa utaleta sijida ya tilawa uko ndani ya sala, basi tosheka tu na kusema subhana rabbil a'la subhana rabbil a'la mara tatu. Na ikiwa uko nje ya sala, basi unaweza ukuleta zile dua tulizozitaja. Wallahu a'lamu wa ahkam.